Baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo kwenye Wizara ya Elimu nchini kubadili mitaala ya vyuo vikuu ili kutengeneza vijana wenye ujuzi, wizara hiyo imewekeza nguvu kwenye vyuo 19 vya umma ili kuwasaidia kubadili mitaala itakayoleta mabadiliko kwenye uchumi. Akizungumza na Mlimani TV, mratibu wa mradi wa kuwezesha elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu, Profesa Joel Mtebe, amesema wizara imepokea maelekezo hayo na wamejikita kwenye kuwezesha vyuo vya umma kwenye ujenzi wa miundombinu, vifaa vya kiteknolojia na kuwaunga mkono katika kubadilisha mitaala.
Wizara kwa kushirikiana na support ya World Bank, kila chuo kinajenga campus. Tunataka kupeleka elimu kwa wananchi. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna maeneo mengi sana ambapo vyuo vitajengwa, ambavyo kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam kinajenga campus mbili, moja Lindi, nyingine Kagera. Lakini pia ukiangalia Mzumbe University wanajenga campus nyingine kubwa Tanga. Muhimbili University wanajenga campus nyingine Kigoma. Kwa hiyo kila chuo kinajenga campus moja au mbili mikoani. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na usambazaji mkubwa sana wa elimu ya juu nchini kwa kuwa na campus nyingi sana ambazo zimejengwa katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa wizara katika maeneo tofauti tofauti wamekuwa wakilalamika kwamba au wakitoa maelekezo kwamba vyuo vyetu vinatoa elimu ambayo haiwasaidii watoto kupata elimu ujuzi. Mheshimiwa Rais amekuwa akitumia neno elimu ujuzi, ambapo vyuo vyetu vikuu vingi vimekuwa ni knowledge based, zinafundisha theories na practicals, ni theories peke yake, lakini sehemu ya skills na attitude zinakuwa kidogo zina mapungufu. Kwa hiyo
Profesa Benedetta Kilian ni mratibu wa mradi huo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameeleza kuwa chuo hicho kimeendelea kufanya mikutano na wataalam ili kuangalia takwimu zilizochukuliwa kwa wahitimu na waajiri mbalimbali ili kuja na mitaala mipya inayotarajiwa kuanza kutumika mwaka 2024 itakayoleta mapinduzi kwenye uchumi wa Tanzania.
Lakini tumekwenda nchi nzima, tumeongea na wadau wengi, wengine waliomaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zamani, lakini wengine ambao wanaajiri wanafunzi wetu ambao wamehitimu hapa. Kwa hivyo tumekusanya data nyingi sana ambayo tumejiwekea kipindi maalum cha kufanya uchambuzi na baadaye kuja na hayo matokeo. Maanake tunapobadili mitaala, sio tu tunabadili mitaala inatufurahisha sisi, lakini inatakiwa iwe na maana au na manufaa katika jamii, na ndio maana huu mradi unaita mageuzi ya kiuchumi. Kwa hivyo tutegemee kwamba wahitimu wetu watakapokuwa wanaenda kwa waajiri wanakuwa wanafiti zaidi kwenye soko la ajira, lakini pia watakuwa na mwelekeo mwingine chanya zaidi wa kutokusubiri tu kuajiriwa kwa mfano na serikali, lakini wenyewe kutafuta fursa ambazo zipo.
Aidha, Profesa Kilian ameongeza kuwa licha ya wahitimu wa chuo hicho kupitwa na fursa hii ya kujifunza kwa vitendo zaidi, chuo kinatoa program kwa wahitimu ambao bado hawajaweza kujiajiri wala kuajiriwa kila mwaka ili kuwawezesha kujiajiri.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano sasa hivi tuna program ya ujasiriamali na ubunifu ambapo tunaitoa kwa wakati wa likizo ndefu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10. Tunachukua vijana wahitimu na tubagui, sio tu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wa vyuo vyote, na tunawapitisha kwenye mafunzo ya kama wiki 2, wiki 3 ya jinsi ya kuchukua fursa na kujiajiri, ujasiriamali na ubunifu. Kwa hivyo hiyo tunajaribu kufill ile gap ambayo wameondoka bila kupata hayo mafunzo. Kwa hivyo tunafanya hivyo kila mwaka, na mara nyingi tunaenda kwenye mikoa 10 Tanzania kila mwaka tunafanya. Kwa hivyo sio kwamba tumewaacha kabisa, na kuna kozi fupi fupi ambazo zinatolewa pia kupitia huu mradi, zitakuwa zinatolewa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo zitakuwa zinatoa fursa.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.